Mambo sijawahi kusikia kitu kama hicho. Yaani visa zimetoka, Rish Kamunge amejua eti hazijapigwa stamp. Hata mimi ambaye naishi Afrika sijaenda Ulaya, nabaki kushangaa visa gani hizo? Mambo yameenda. Kijana amezidi kumharas kuomba haki yake kwa Rish Kamunge baada ya muda mrefu visa bila kutoka. Inasemekana sasa kwa namna ya huyu jamaa aitwaye Jose alivyotueleza, sio maneno yangu mimi nawakilisha. Jose anatuambia kwamba Rish Kamunge aka Mkora Jirafu aliamua kumtafuta kijana wa wenyewe. Kijana
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Rish Kamunge, sogea hapa. Haki nimechoka. But najua leo mtakuwa surprised sana. Kinachoendelea mtastuka nyinyi wote yani. Ndio maana huwa nawaambia mwache sympathy. Comment section always majirani. Nawaambiaga mwache sympathy, muendeshe vitu taratibu taratibu. Muendeshe vitu taratibu taratibu. Sympathy punguzeni. Haya mambo ya kusema tuchange tuchange. Niliwaona jana kielele. Tuchange tuchange. Nakwambia kumanina unamchangia nani? Unamchangia who? Unamchangia which? Ni story isiwahi kuja hapa kwangu ukaleta sympathy please. Wacha nifuatilie. Mimi ni ule mtu ambaye napenda ukweli, cha kwanza. Cha pili, mimi ni mtu napenda kufuatilia. Nitafuatilia mpaka uchawi ambao umeficha chini ya kitanda na hakikisha nauleta hivi. So nikishaupata nikajua ukweli, labda huu ndo nakuja kuwaeleza. So baada ya kuwaeleza ndo mtajua, je, tunaamua nini? Tunaamua kunyoa au kusuka? Mtu ambaye anaandika Cindy anaumwa, mimi ni daktari. Kinachonihusu kitu gani? Mimi ni Joy ambaye anamkojoza Cindy. Unajua sometimes akili zenu hazipo. Mimi ni Joy ambaye anamkojoza Cindy usiku. Si Joy ndo anatakia kumwangalia mpenzi wake anaendeleaje. Distraction kunitoa kwenye line. Olundi Meru. Moderator, ukiona mtu kama huyo unamuondoa. Ananitoa kwenye mstari, nashindwa kufocus. Tangu lini anaumwa? Si ni mwisho wa mwezi huu au? Unajua mnachekesha hapa nje. Olundi. Nianzie wapi niishie wapi sasa? Nirudi sasa. Sitaki distraction sasa. Guys, kama sio usiniletee kitu ambacho kinaendelea sehemu nyingine au stories zingine, focus na hapa. Na comment section msitukanane. To behave. Unajua huwa matusi hakuna hapa. Tunachekaga tu na maisha mengine yanaendelea. Msitukanane. Yote atakayepanda hapa usitukanane. Please. Usitukanane mpaka nitakapoambia shambulia ndo tunaenda nalo. Kwa sasa mambo ni mengi. Ngoja niingie huku sasa. Naingia na akaunti hii hapa baba. Okay, bas BOSSKHAN backup tu. BOSSKHAN backup. Hii hapa. Niko in. Aha, alafu video ziko wapi? Hizo video ziko wapi? Hizi hapa, tunaanzia hapa Tapuru guys. Alafu sijaleta ile tumule, sijawasha ile taa au haina haja. Haina haja hiyo taa. Kwani hizi video ziko wapi? Hizi hapa nimezipata. Habari zenu, habari zenu, habari za kushinda majirani popote mlipo duniani.
Habari za kushinda, nilikuwa sijawasalimia, nilikuwa nawasha kidogo, nawasha tu moto kidogo, lakini vitu vyote nimeongea havijanitoa kwa roho yani. Siwekagi vitu kwa roho. Sasa basi, natumai mko salama nyinyi wote. Mumeshinda poa. Kama umeshinda salama na Mungu ameendelea kukulinda, naomba umwambie Mungu asante. Mpigie Mungu makofi ukimwambia asante Mungu kwa uzima. Maana kuna wengi ambao walitamani kuwepo leo lakini leo ni marehemu. Sasa wewe ambao umebaki hapo, hakuna ulichompa Mungu, mwambie asante Mungu mkimpigia makofi. Katika hii dunia tunaishi katika dunia ambayo bila Mungu tusingefika hapa tulipo. So katika siku zote hakikisha unamwomba Mungu anakulinda wewe na familia yako. Na kama umecheka, unatabasamu zuri, umekula, maisha yanaenda vizuri, Mungu asante kwa kila hali na mali. Tukienda tunaanzia kwenye ishu ya Rish Kamunge ya kulamba au tunaanzia, chagueni moja. Tunaanzia kwenye ishu ya Rish Kamunge na mwenzie Shiki, au tunaanzia kwa kijana ambaye inasemekana alikulwa akiwa na Rish Kamunge na kijana mwenzie. Tunaanzia wapi? Chagueni sasa. Rish Kamunge na kijana au Rishi? Mambo ni mengi. Moderator, nisaidieni kuangusha watu ambao kwa guest. Nitoleeni watu kwa guest yangu haraka sana, nisaidieni kuangusha yani. Please, na msitume request kwa sababu nitashindwa kuona wale watu ambao ni wahusika kuja. Kama watatuma request itakuwa ngumu zaidi yani. So tafadhali kama umetuma request kwa guest naomba ujishushe. Mko wengi kwa hii guest, sijui issue ni nini hapa. Moderator, nisaidieni kushusha watu. Nisaidieni kushusha watu kwa hiyo guest. Nikisubiri wahusika au niende na mtaratara. Mko wengi, mko wengi. I don't know what's going on. Shuka. Amevaa miwani. Unakaa kwa guest yangu na umevaa miwani kaa kobe. Shuka. Unatakiwa uvae miwani uweke profile picture ambayo inaeleweka. Kama umevaa miwani kwa profile picture unatuma request hapa, nenda ukapewe kazi na Lady Jacqueline ya kuchomelea mageti ya watoto shuleni huko. Hiyo ndo kazi ambayo tulikuwa nayo hapa sasa hivi. Thank you. Kijana, okay. Tunaanzia na kijana. Jose, kama upo pia ukuje hapa. Auka si upande. Auka pia kuja. Auka. Auka the businessman. Moderator nivuruteni Auka. Nivuruteni Auka haraka sana. Kunataka kuchemka. Rish Kamunge nani nani? Asianze kuruka vitu. Kumbe jana eti alikuwa pombe. Anaanza anaruka mavitu. We usitupime bangi. Ukiamua kuja kujianika uwe umekunywa haujanywa haituhusu. Hakuna, sio shida zetu kabisa. Uwe umekunywa au hujanywa, chochote utakachokiongea kwa internet ujue ndio imetoka hiyo. Huyo Auka yuko wapi? Sasa nikishaanza mtaratara ndo mtaanza kunisumbua nipandishe watu. Auka uko wapi? Eti Miliano Atieno. Shuka hapo. Auka uko wapi? Unanichelewesha. Navowaita hivi, afu msije nikaona request zenu sasa. Mnanisumbua akili. Kujeni haraka haraka. Haraka haraka. Nipo kwenye mood. Tuanzie hapa. Ina maana una rudie tena hapo kwa sababu labda kuna mtu tuanzie hapa. Hii story ilianzia hapa.
Lazima ujitolee.
Ndio.
Rish, kuna ndugu yangu mdogo ambaye tunakuanga naye nyumbani, alikuwa faa aende kazi.
Ndio.
Nyumbani, wazazi wako nyumbani wanafanya shughuli zao, mi niko Nairobi.
Ndio.
Ikafika mahali alikuwa amepata, sijui waliconnect aje na Rish mpaka wakapatana online, sijui nini juu ya story ya kazi.
Mambo ya kujitafuta kama vijana, ndio.
Mambo ya kujitafuta.
Ndio.
Sijui walipatana aje, akasema yeye amepata kazi, amepata mtu anataka kumpeleka kazi.
Ndio.
Hiyo mambo ya kutisha commission na pesa na nini, tukamuuliza unataka kwenda kazi wapi? Akasema nataka kwenda kazi Germany ya caregiving.
Ehe.
Haya, tukamuuliza wanaitisha commission ya pesa ngapi ama ni nini wanaitisha? Akasema bora uko na ID, uko na passport, uko na good conduct na uko na medical.
Funguka.
Hizo zote tukalipa, tukamtuma pesa.
Ndio.
Kufika commission, kazi alikuwa anaenda kufanya caregiving Germany ilikuwa alipwe salary ya 120K. But before ende commission ilikuwa 230.
Ndio.
Sisi tukafanya wenye tungeweza, juu tunajua kila mtu familia unatakianga mtu maisha mazuri.
Kweli.
Tukaenda tukafanya 1 2 3 nyumbani mpaka tukauza shamba mbele ya Mungu.
What? Mkauza shamba.
Shamba ikauzwa, tupate hiyo pesa ya commission na kila kitu.
Mungu wangu. Pole sana. Ehe.
Ikapeanwa, tukapata 200.
Ehe.
Ikatumwa. Evidence yote iko, venye sina namba yako nitakutumia nikishamaliza kuongea.
Haina shida.
Ikauzwa. Ikapeana commission, wakatuma kwa Rish kwa hiyo account yake.
Ndio.
After kesi ikatokea kotini, mara ya kwanza visa imetokea imechelewa, sijui sijastampiwa, sijafanya nini, nafaa enda naenda mwezi fulani. That was last year mwezi wa 8.
Ndio.
Wakasema commission imetumwa, haijatumwa, tukatuma. Sijui nini inahitajika kusign letter, sijui offer letter ya kazi, sijui nini imetumwa, tukafanya hizo kila kitu.
Ndio.
After kesi kutokea, Rish kupatana na wale clients walikuwa committed kwake.
Ehe.
One of them was my brother, the small brother.
Ndio.
Kuna place inaitwa ABC Westlands. Sijui kama mtu anajua ABC Westlands.
Napajua client, funguka, napajua.
Rish calls my brother, anamwambia I want to have a meeting with you.
Eh, eh.
Wakaenda wakapata ABC Java House, wakapatana, wakakunywa chai na kofi, wakaanza kuongea.
Ehe.
Because case yetu ilikuwa tusha file already, because after tupate news ile kitu ilifanyika tukaanza kufile case.
Kabisa.
Wakapatana na brother yangu. Sijui venye Rish alimuingiza box aje, wakaanza kuongea story.
Ya mapenzi.
Rish akampeleka kwa nyumba Gachie.
Ah?
Akampeleka kwa nyumba Gachie.
Ndio.
They had their time. Sijui bro wangu anifichangi kitu.
Najua.
They had their time.
Ehe.
Vitu walifanya sijui kama bro alikorogewa ama nini. From there bro kakuja akaanza kusema hii kazi siendi na sitaki, wacha nifanye vitu nataka na maisha yangu, mmenisaidia mahali mmefikia.
Utamu alimlipa kupitia utamu kumrubuni. Ehe.
Sijui what happened there.
Ndio.
Pole pole kuchunguza pole pole, cause I know I take responsibility of my sibling.
Your family. Yes.
Kuchunguza pole pole na sikumwambia hata niliachana tuna kuangalia simu. Zile vitu alikuwa ameongea na Rish. Rish alimpeleka vitu alifanya with another person, they were three.
Ehe. Mama!
They were three.
Funguka client, funguka. Threesome.
Gachie apartments. From ABC to Gachie si mbali, it's within Westlands Road.
Ndio. Ndio.
Vitu walifanya ndio kuconvince brother yangu to drop hiyo kesi
Ehe.
because of what we had already paid for. Nataka kama Rish anajiamini akuje hapa ani face face to face na aseme kama ni uongo kitu nasema, na kama hakufanyia brother yangu shit, ndio hiyo kesi yenye tulikuwa tumefile itoke juu ya pesa tulikuwa tumelipa ya commission na hizo vitu zote muondokee.
Wow. Na hiyo wait, wait kidogo. Hiyo kesi ndugu yako alikwenda akaitoa polisi, ali withdraw.
Kama the main sole witness yeye ndio tunalalamikia yeye, kama amesema iko utafanya nini, na yeye ndio the sole witness tuko na yeye.
Baada ya kuingizwa mahali hapaeleweki wakiwa watatu.
Watu watatu.
Mwanaume mmoja, wanawake wawili, au wanaume wawili, mwanamke mmoja.
Mwanamke mmoja, wanaume wawili.
Mtume Muhammad, simama.
Wawili.
Threesome, one time. Ehe.
And I want her to come here aseme kama it's the lie, juu anadanganyia watu vitu hapa, vitu amefanya zinaumiza watu wengi, wengine tumenyamaza mpaka inafanya tu tuongee.
Ndio.
Anadanganya vitu mingi hapa mpaka inafanya wengine zinatuma roho na venye tumepeleka kesi mingi mpaka inafaa tunatoboka, tunafaa tuongee sasa. Na si mimi peke yangu, kuna watu wengi.
Mumeuza mpaka land kwa sababu yake, na bado hajaishia hapo. Huo ni ubakaji. Rish Kamunge, wewe ni mwizi, wewe ni mbakaji.
Hatujui hata alifanyia nini kijana, hatujui ni nini ilifanyika. After ende waende kwa hiyo waingie kwa hiyo room Gachie, sijui nini ilifanyika.
Hiyo ni vitu amwekea madawa, ni mchawi. Huwezi kuwa ni mchawi, ni mchawi, ni mchawi. Sasa huyu kijana ambaye ni ndugu yako ako how old?
Ako 22 sahi.
Mtume ni ubakaji, ni ubakaji.
Allahu Akbar.
Wallahu akbar, ni mbakaji.
22, a small young person mwenye amepitia hizo vitu zote, you sacrifice for a person kwenda mahali ajenge maisha yake. We mwenyewe hata bado unang'ang'ana, lakini una sacrifice for the person who is behind you. At the end of the day anatumiwa na mwanamke mwenye ashafanya vitu anataka, anasema hata sijui ana threaten watu, tushinda kufanyia nini, fanya nini. I'm ready. By the way tuliongeanga naye last time. Ile threat niwaambia fanya kitu unataka, mpaka sasa hajafanya kitu.
Hawezi, sababu si una evidence already, umeshasema una evidence ya kila kitu.
Everything is on record.
Unitumie tu kidogo pale uliponitafuta pale, nitumie tu. Trust me.
Nakutafuta sasa na kutumia immediately.
Nitumie, nione, niangalie kwa macho. Yaani watu wameuza.
Nakutumia. Na kama ako hapa asifanyie watu hivyo. Hiyo story ya yeye kwanza kuthreaten, nimekuwa tu live mpaka ianze. Hata akiambia Truth Watchdogs sijui na anaweza amua sijui ufanyiwe kitu nataka sijui upotee. Angeanza na mimi mwenye tuko na yeye na kesi. Angeanza na mimi mwenye tuko na yeye na kesi.
Aache kumthreaten TWD, aanze na wewe sasa.
Aanze na mimi mwenye tuko naye na kesi. Asi threaten mwenye ako online anamwambia ati nitakufanyia upotee.
Ina maana watu wengi ambao
Unapotea nini? Nimenyanyasa watu mpaka familia zinalia. Machozi ya mzazi haiendangi bure. Kwanza mzazi amesacrifice juu ya mtoto, haiendangi bure.
wanaume wawili mwanamke mmoja wamejifungia. Alilala huko moja kwa moja au alirudi baada ya siku ngapi? Yaani sababu mpaka
Mtoto alipotea siku 4.
mama, nilijua tu, nilijua mwizi mkubwa Rish Kamunge, tapeli, mwizi wa nyege, mbakaji.
Siku 4.
Nimesema siku 4.
Alitoka on Thursday, Friday, Saturday, Sunday. Alikuja on Monday.
Amesha akili ameshaisafisha, yani kijana tu.
Kila kitu.
Mungu. Haukaa, mambo ni
Kila kitu.
oh, tutafanyaje dunia?
Bosi, wacha nikuje the other side nikutumie what I have. Then from there maybe.
Nitumie. Asante sana kwa kufunguka jirani, asante sana.
Yeah. Asante.
Na hii chai nitaisimamia kesho, nitaisavu vizuri nikiwa na evidence za kutosha. Thank you, very important, very much, very mindful. Thank you Kizungu. TW. Haya majirani, kama mnavyosikia, nimemaliza na kizungu hapo, very mindful. Msiseme hamjasikia hiyo. Baada ya ndugu yetu Jose, obvious majirani, tunajua Rish Kamunge ni mwizi, tunajua hilo, ni jambazi sugu, ameibia watu wengi sana, tunajua hivyo. Hiyo ni kitu ambacho hakipingiki, na mpaka anakutana na Peter Kioi, mpaka wanapanga namna na vitu gani, ina maana walikuwa wanafanya kazi wote, ni kivyao vyao. Sasa kwenye hili la wizi tutakuja baadaye kulizungumzia, lakini tu focus na hii mindful iliyopo hapa. Kijana baada ya kwao kuuza land, Rish Kamunge na kumtafutia kazi Germany, kwao na kijana wakaenda wakauza land yao 230, pesa ikatumwa kwa Rish Kamunge. Kijana akaendelea kufocus na kuweka nguvu zaidi akijua anaenda Germany. Rish Kamunge akaendelea kumdanganya kwamba visa zimetoka lakini bado hazijapigwa stamp. Mambo sijawahi kusikia kitu kama hicho.
Yaani visa zimetoka, Rish Kamunge amejua eti hazijapigwa stamp. Hata mimi ambaye naishi Afrika sijaenda Ulaya, nabaki kushangaa visa gani hizo? Mambo yameenda. Kijana amezidi kumharas kuomba haki yake kwa Rish Kamunge baada ya muda mrefu visa bila kutoka. Inasemekana sasa kwa namna ya huyu jamaa aitwaye Jose alivyotueleza, sio maneno yangu mimi nawakilisha. Jose anatuambia kwamba Rish Kamunge aka Mkora Jirafu aliamua kumtafuta kijana wa wenyewe. Kijana ana miaka 22, 22 years, huku Rish Kamunge ako 47, but online anawaambia ako 23. So 47 na 23 wamekutana. Baada ya kukutana wakaanza maongezi kidogo kidogo. Katika maongezi yao ya kula chakula cha jioni na vitu gani, Rish Kamunge unasemekana kwamba akampigia jamaa mwingine ambaye sasa wanafanya kazi wote. Haya sio maneno yangu, ni maneno ya mavictim. Kwa namna mambo yanavyozidi kwenda, Rish Kamunge na huyo jamaa mwingine ambaye alikuwa naye na huyu victim, eti victim aliwekewa mchele, manake madawa ya kulevya. Baada ya huyu kijana mdogo ambaye anadai haki yake kuwekewa madawa, aidha ni kwenye kinywaji au kwenye chakula, inasemekana kijana alilala kama marehemu. Alianza kuona malaika wanamuita, alianza kuona parapanda zikipigwa, haelewi kinachoendelea. Ghafla bin vu, kwa namna ndugu yake Joseph J anavyosema, Joseph anafunguka kwamba ndugu yake aliingiliwa kinyume, huku eti Rish Kamunge akichukua recording. Yaani ule jamaa wa Rish Kamunge ambaye amemwita na huyu kijana mdogo ambaye anadai haki yake, ambaye ameshazima haelewi kinachoendelea, baada ya kuvuliwa nguo na kufanyiwa hiyo kitu, if you know you know, kitu ambacho ni kibaya, kitu ambacho hata wewe ukiwa ni mzazi huwezi penda mtoto wako anapitia mambo kama hayo. Huwezi kupenda mtoto wa mwenzako anapitia mambo kama hayo. It's very painful, kitendo ambacho hata Mungu akisikia kiti chake cha enzi kinatetemeka. Ni kitendo cha kuvunja moyo. Unaambiwa huyu kijana baada ya kufanyiwa hivyo alichukuliwa video na mapicha mbalimbali. Sasa basi akachelewa kuamka. Walikaa na huyu kijana 4 days, kijana bila kurudi nyumbani, mpaka kwao wanamtafuta wajui kinachoendelea. Kumbe kijana yuko na Rish Kamunge na huyo jamaa ambaye amefanya mambo ya mabaya. So baada ya hapo inasemekana kwamba kijana alipoamka alionyeshwa video chafu, wakamthreaten kwamba ile kesi ambayo umeenda kufungua utafuta by force, na ukisubutu kufanya chochote tofauti na hapa, video zako na kila kitu utaanikwa. Na huyu kijana ako university huko. Unaambiwa baada ya siku 4 kijana amesha recover vizuri, alirudi nyumbani kwao, akawageuka wote, iwe ndugu jamaa na marafiki, akiwasisitiza kwamba hataki tena kesi. Wakaenda polisi wakashusha ile kesi, wakimuuliza shida ni nini, kijana amechanganikiwa, hafunguki, haongei chochote. Ukumbuke wazazi wameuza landi yao ambao wanaitegemea ili kijana aende German. Sasa wanashangaa kijana how come anatoa kesi ya pesa zote ambazo yani mnaelewa majirani. Ama kweli Mungu awalinde umaskini nyinyi wote ambao mko hapa. Umaskini ni mbaya, umaskini unadhalilisha. Mungu awalinde nyinyi wote, Mungu awape hitaji la moyo wenu ambao mliopo hapa. Ghafla bin vu unaambiwa kijana amekuwa bubu. Akiulizwa kitu hajibu. Akiulizwa kitu gani hayo, Mpaka anawaambia muachane na Rish Kamunge, muache kabisa. Familia ikachanganikiwa, wakaingia into depression. Sogea kiti cha mbele ujue what next. Then tutajua kunavyoenda. Au kama una maji ya kunywa hapo? Lazima mambo ni mengi. Lazima unywe maji kidogo, uregeze ndevu, ndevu zicheze cheze. Monster, kunywa kahawa kidogo kwa umbali huku ukisikiliza kunavyoenda, maana mambo ni mazito. Mungu wangu. Hey, Mungu tulinde. Aha. Majirani, baada ya hapo kijana akabanwa, mashosho na maguka ndani ya village, ndani ya familia, wakaingilia katikati, wakambananisha, tueleze. Akashindwa kuambia, akamfuata ndugu yake Joy, Joseph J, akamfungukia kwamba 1 2 3 4. Maana yake kitendo nilichofanyiwa na Rish Kamunge na huyo jamaa walimuingilia kinyume na maumbile. Unaambiwa Joy moyo wake ulipasuka, akapata tumbo la kuharisha, haelewi aende wapi, aishie wapi. Yeye kama ndugu jamaa ambaye anafuatilia maisha ya familia alishindwa afanye vipi, akaamua kuambia wazazi. Wazazi wakaingia kwenye depression, kesi ikawa kesi, mambo akawa ni mengi. Naomba tukimbie haraka haraka tukisikiliza namna kulivyoenda. Tunaomba ngoja tusikilize alichosema Joseph, isionekane ni maneno yangu mimi. Then tuwaletee part 2 nyingine ya kile ambacho sisi kwetu tunakiona. Ina maana una rudie tena hapo, kwa sababu labda kuna mtu ambaye hajasikia, kwa sababu hii ni maajabu. Na ukawa ametoka kusema muda si mrefu hapa na TWD kwamba mchezo ndio huo ambao kijana wenu amefanyiwa, utafikiri waliona.
Our brother, my last born, was molested.
La haula wala quwwata. So ina maana katika Rish Kamunge alichukua ndugu yako na ule kijana mwingine wakamwekea mchele, kijana mambo yakawa tofauti, wakamuingilia, wakakaa naye siku 4. Baada ya hapo kijana amezinduka, akaonyeshwa video zake na akakuwa threatened. Wow.
Leo Rish ndiye alikuwa camera person.
Exactly.
And this is so painful, bro.
Wow. TWD, chukua mic.
Na hiyo ni video moja. Ndio hiyo mwenyewe ameconfirm. Nimetoa video BOSSKHAN? Sijatoa hata moja. Ndio hiyo mwenyewe ameconfirm. Na mjue kuna kitu kingine hapa hata iongelewe. Wachana hii mambo ya kusema ati oh Peter Kioi aliniorganizia ati sijui alikuwa analeta goons ati wanipige. There was no Peter Kioi. Huyu mwanamke na Pastor Kanyari wasema walikuwa wanafanyia nini wasichana pia. Pastor Kanyari alikuwa anaorganize wasichana kudanganya kwa hiyo kanisa yake hapa inaitwaje? Kuna this other, kuna aka karoute kana, sijui kanaitwaje, ni hiyo side ya bypass huko Ruai. Huko ndo alikuwa ana collect hao wanawake. Rish Kamunge anajua kitu alikuwa anafanya na Pastor Kanyari. Seti tumenyamaza juu ati anaweza fanya kitu yoyote by the way.
Wanaita Njiru.
Ngoja, ngoja.
Yes, huko juu.
Truth Watchdog. Truth Watchdog.
Yes.
Umemention bypass way. Kuna place unajua inaitwa Fun City.
Yes, najua hapo. Rish, siku ingine ukinitaja ukuja na evidence. Jumi bro, nimenyamaza kwa sababu unajua nilikuwa naona ashaanguka, saa hakuna haja. Hakuna haja, mtu ashaanguka unamfuatilia nini? Lakini akikuja hapa tena na story za jaba kunihusu, ati mimi nikashikwa nikafinywa matendo. Uja huu madam, mimi nakwambia hizo vitu nilikuwa naambia hapa, akisema ngwe ni release na mdomo yake nita release.
Ubo wako ni mmoja. Mademu hata ni wasi. Mademu anatumia sehemu ngapi? Hizo.
Hata tuseme tu kweli, hata Kawira mwenyewe unaona akili yake tangu Kawira aunganike na Pastor Kanyari, unamwona Kawira ni yule yule, alishabadilika. Ina maana una majirani, mmesikia mwenyewe kwamba Joseph kwa mdomo wake ametuambia kwamba ndugu yake aliingiliwa kinyume, huku Rish Kamunge na gunzi wake, Rish Kamunge akishikilia simu huku akirekodi, huku watu wakimshughulikia kijana wa wenyewe. Jana tulisikia hii story kwa umakini. Rish Kamunge kama ametoroka. Kati ya kutoroka kwake tulimtafuta sana. Tunajua alikuwa hapa na Sudu akitusikiliza. But tulikuwa tunaomba kwa utafiti ambao tumeufanya leo, manake uchunguzi. Na ndio maana jana niliwaambia msiwe na sympathy sana. Siku zote acha ufuatilie chai kinagaubaga mpaka ujue chai inatoka wapi inaenda wapi. Subhanal malikil mulki. So nikataka pia Rish Kamunge pia aje hapa tumsikilize kwa upande wake yeye, kwa sababu nakuta amenitumia message huko, amenitumia message hi BK huko ni Instagram. Kwa nini huyo jamaa ananiharibia jina? Kindly leo jioni masaa ya chai naomba unipandishe niweze kuongea saidi yangu. Huyo jamaa asiniharibie jina. Mimi kijana wa wenyewe nafanya naye nini? Huyo jamaa Joseph amepigiwa na mapolisi aandikishe statement akazima simu. Hayo ni maneno ya Rish Kamunge akiniambia mimi. So nikajiuliza maswali mengi. Lazima pia tusikize upande wa Rish Kamunge bila kumwambia kitu gani ambacho tumekipata mimi na Auka, ukweli ambao tumeupata kwa saidi nyingine. So tukataka pia akuje tusikie upande wake kama namna alivyoniomba hapo, tumsikilize. Baada ya hapo tuambie ni kitu gani kinaendelea hapa. Kuna kitu hakiko sawa majirani. Na Jose, kama uko hapa, tunajua uko hapo unatusikiliza. Tunaomba pia uwepo hapa. Tunajua uko hapa unatusikiliza. Pia upande, tuma request hapa tafadhali. Sina namba ya Rish Kamunge, hata pia hana namba yangu, so usiniambie nimpigie. So namuhitaji hapa, mambo ni mengi. Tutawapa reason why tunamhitaji Rish Kamunge awepo hapa. Tukitoka hapo tutaenda kwenye mambo yake ya vinembe huko ambazo nimesikia amepiga kelele huko. Aidha ni au sijui una jambo gani la kuongea hapo, chukua mic.
Yeah, Bosskhan, vile umesema, kama Rich alituma message anasema kijana anasema uongo. In a court of justice, to be fair, lazima usikie side yake pia before tuambie watu uchunguzi yetu ya chini kwa chini kuhusu hii maneno yote, hiyo side ingine imefika aje. So kama Rich ako hapa apande juu, sisi tumuulize maswali ambazo tuko nazo na tuambie mbona anasema huyu kijana anamharibia jina. Unaona, huku kijana anasema kuna mambo ya ajabu ndugu yake alifanyiwa. So kama ako hapa na alituma hiyo message, I hope anaweza panda.
Okay. Mwenye namba ya Rish Kamunge mumpigie haraka sana, tunamhitaji akuje hapa. Na huyu Jose kuja hapa.
Kwanza wewe tuna namba yako.
Yeah. Pigia Jose akuje na Rish pia. Guys, najua mko na namba ya Rish, mnaweza share na ye na this live na ye akuje tusikie.
Auka. Kwa upande wa Jose bado anasisitiza kwamba ule namna gani eti kesho atakuwepo. What do you think?
Anadhani kesho haitafika. Itafika bado.
Tutaongea kuongea leo, lakini pia kesho tusikilize tena upya. But hii ya leo lazima tuambie watu ukweli.
Kweli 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 kweli.
Tumtafute.
Na TWD yako wapi? Truth Watchdog ako wapi?
Hayuko hapa. Huyu jamaa yuko hapa, amezima simu. Yuko hapa. Huyu anaitwa nani? Huyu Joseph Joy yuko hapa. Sababu kwa WhatsApp yani haipiti. So it means yuko hapa pia. Anataka kujua labda ni uchunguzi gani umefanyika yani. Jose, tuma request, tunakuhitaji hapa juu pia. Inaita. Mashallah. Ngoja tuzime Bluetooth. Jose, pokea simu. Joseph, tunajua uko hapa. Pokea simu. Simu inaita na uko hapo unasikiliza. Pokea simu haraka. Naita tena. Auka, simu inaita. Simu inaita, jamaa nafikiri yuko hapa but hapokei. Hapokei auka. But najua yuko hapa kwa sababu before ya kuingia live sasa nimemwambia mimi naingia live.
Ako hapa, ako hapa.
Yuko hapa. So nafikiri twende nalo tu. Na Rish Kamunge yuko wapi pia? Mwenye namba ya Rish Kamunge pia. Kabla hatujawapa kitu gani ambacho tumekigundua kupitia upande wa pili kwa hii mambo yote ambayo mmesikia. Msingie sympathy sana mkaumiza moyo wenu. Msingie sympathy sana mkaumiza moyo. Rish Kamunge, Jose upokee simu, usije ukanipigia baadaye simu. So nafikia ukatwende nalo. Sababu Rish Kamunge simuoni hapa. Rish ni mwizi. So mpaka sasa hivi inabidi tuweke haya mambo yote kwa mabano. But tuambie watu ni kitu gani ambacho tumefanya, then tukagundua nini, then huyu jamaa kama kesho atamleta ndugu yake akazungumza, tutajua wapi tulipoishia. Lakini kwa leo tuambie watu ukweli kwa kitu ambacho tumekiona hapa. Ngoja nipige ya mwisho. Inaita. Nisaidieni kupiga hii namba. Kwa WhatsApp inaita, lakini yuko hapa guys, yuko hapa nasikiliza.
Tungempanisha mpoa Bosskhan ampigie.
Nani? Mpoa hayuko Kenya.
Yule mpoa. Okay.
Labda niwatajie namba umpige. Sasa itakuwa nimegawa namba yake.
Unaweka namba sifa.
But ameweka kwa bio.
Ah, okay basi.
Unaweza nitumia kwa nini kwa DM nimpigie direct call na namba yangu ya Safaricom ya Kenya.
Okay. Imagine yuko hapa anatoa macho kama sungura.
Oh, okay. Nimeshaelewa.
Ati wako na Rish bypass wanakula nyama choma.
Ni kubaya.
You guys.
20. Guys, hajatishiwa chochote. Subirini, sisi tunakuja niwape chai vizuri, msiwe na haraka. 94. Auka hiyo hapo.
Acha nipige direct nipate. +254.
Tap tap the screen guys, tapur guys. Na mwenye namba ya TWD pia kama anaweza kumpigia mpigie. Mimi najua mtakuwa shocked. Na ndio maana mimi nimeona mtu Bosskhan tuchange kumanina, nishawaambia. Ananipigia. Ananipigia. Kijana.
Eh, Bosskhan.
Sasa tunakupigia muda wote hivi na tunajua wewe unajua tuko live.
Najua ilikuwa tuingie live leo. Najua mimi niko shift ya jioni, lakini wacha nione kama atapata nafasi kidogo. Najua mimi nakuanga chef.
Kuja tu. Unakuwa chef.
So acha nione ya ma chef sasa niko night shift, acha nione kama napata nafasi kidogo.
Uko night shift.
Ya, acha nione kama napata nafasi kidogo.
Tunakuhitaji sasa hivi maana kimeumana.
Haya, acha nitafute nafasi kidogo.
Nafasi itafute, maana usipoipata kutawaka. Tafuta nafasi tu sasa hivi yani. Chekesha. Anakuja. But mimi najua alikuwa hapa.
So in the meantime, Bosskhan, so far DM yangu nimepata watu kama nne wamenitumia ma screenshots za transactions. Kuna msichana anaitwa ako na jina ingine fani.
Sasa wewe hauhusiki, wewe Shekina. Shekina wewe mganga, si umesema ni mganga wa Amerika. Sasa hii kesi inakuhusu kitu gani? Sio ukipanda hauna visa, haujatuma hatmi, haujacheza na live goal. Haraka haraka umeshatuma request, umerogwa. Msio mnakuwa hivyo. Focus ya ukap, sorry.
Huyo msichana kazini yake alilipa pesa kwa Rish Kamunge. Si kama naweza weka hiyo evidence, naweza weka hiyo nini screenshot yenye amenitumia. Then alienda wakaachwa kwa airport.
Ala, how? Kivipi? Hebu funguka vizuri. Yaani waliachwa kwa airport. Mimi tunamsubiri Joseph guys, ndio maana tunataka tuangalie na vitu vingine ambavyo anatuonyesha yani. Watu waliachwa airport how yani?
Acha nizi download alafu niweke.
Okay.
Tunasubiri Joseph guys, yuko hapa. Joseph, tuma request tafadhali. Hivi muda wote ule tunamwambia tuko. Joseph, tuma request tafadhali. Yaani mnataka kuniambia Rish Kamunge pia ila lakini Rish Kamunge pia wewe nayo ni mwizi bwana, umezidi. Hauoni watu huruma. Unaiba wa mpaka ubakishi. Unaibia mpaka mtu unampeleka Vietnam na wewe mwenyewe hujai kukanyaga. Kuna kazi inapatikana Vietnam kweli? Unapeleka watu wa Amerika, we mwenyewe upajui panafanana vipi? Rish Kamunge wewe. Na mashavu yako marefu, kichwa ndefu tafikiri ndugu ya kolo. Mwanamke gani mwizi kiasi hicho? BK Fan unatuma request ya nini? Kaa hapo chini wewe nawe. Haipendezi mwanamke kuwa mwizi bwana. Unaibisha wanawake wenzako. Badala kuwa na mashavu ya upana una mashavu ya urefu. Umewaibia wanawake na wanaume hapa kwa mtandao. Umeiba pesa nyingi sana. Sasa panapokuja kunishangaza eti unalala nyumba ya 6 rooms. Na juzi kati kwa hii chai yako ya kuramba na vinembe eti uliacha watu wakalala kwa room ukalala chini. Ukalala chini vipi? TWD hayuko kwa guest yangu guys, mwache kuniandikia eti pandisha pandisha na hayuko hapa. Mimi nasubiri Joel hapa. Ngoja ni mute mtu. Amezidi sana. Nakwambia nani TWD huyu hapa ndo ameshafika sasa. Alikuwa lakini alikuwa hajatuma, ametuma request sasa hivi yani. Rishi. Shikamunge.
Bosskhan.
Niambie ndugu.
Leo Rish Kamunge ameamka asubuhi kunitishia.
Tutafika huko sababu nimeona video nyingi na vitu vingine.
Pumbavu sana.
Tutafika huko yani. Mpaka pia alinitafuta, alinitumia message na kuniambia kwamba anaharibiwa majina, kwa hiyo anataka kuja kujieleza. Yani mambo yalikuwa ni mengi. Na tunajua pia yuko hapa, anataka kujua ni kitu gani kinaendelea. Tutampanga pia lakini.
Akuja na evidence ya jana, hakupeana.
Hajapeana kitu. Anakuja kusingizia eti pombe. Pombe maro kombe. Eti pombe alikuwa amelewa hajui anachokifanya. Hapana. Mtapokuwa mmekunywa, jifungeni ndani ya vyumba vyenu, mjifungie kabisa. Lakini unakunywa unakuja hapa chai, unakuja kutuletea chai na chai inakuja kukuchoma. Wewe amto tupima bangi. Au kama umepata hiyo kitu.
So huo dem aliniambia, alinitumia receipt number one, alituma 100,000, the first deposit in Kenya shillings, 100,000 Kenya shillings to Trust Pin, inaitwa Trust Pin. Alikuwa na agency inaitwa Trust Pin, hiyo agency ya Rish, Trust Pin Verified Agency Limited, October 9th 2024 alituma 100,000. Then on the next receipt ni alilipa hiyo balance 11th October 2024, akalipa 150,000. Unasikia? So yeah, this is what happened. Akani text, this is the amount I gave my cousin for the down payment. Thereafter, Rish alikuwa amemwambia ati anaenda job Malta. Kumbe anakutuma na tourist visa. They got dumped at the airport. Sasa huyu akapewa fake documents, akanyimwa visa kurudi kwa Rish, akaanza kusema she's going to arrest him ati anadate mtu ako na power in Kenya. Get it? So alichukua huyu mtu akampeleka Malta na tourist visa, akadanganywa anaenda job. Wakaachwa huko kwa airport.
Kurudi kuuliza Rish, Rish akaruka ati atamshika juu ako na ana date mtu politician or whatever it is, after kulipa such amount of money. That is one person. Mtu wa pili hata niambia atakuja kwa live.
Auka.
Yes.
Joseph yuko hapa. So sijui tu nani kidogo tu, kwa sababu yeye anasema na haraka sana ako kazini. So
Amesema for job ya tunaweza malizana na yeye.
tumalizane na Eden tu focus na vitu vingine yani. Joseph, tukuone mara moja. Unajua lazima tuhakikishe kama ni wewe. Unajua mambo ni mengi.
Siwezi fungua kwa maana unajua niko kwa establishment ya wenyewe jamani, juu ya kazi
Okay.
na screenshot za watu, unajua tu TikTok.
Na screenshot watu walishachukua already.
Nasema nikifungua kamera juu ya kazi.
Oh, okay. Sawa.
Niko na dakika kidogo nimejiba hata nimejificha, lakini masaa yangu ya kuwa break na kwanga saa 6.
Na sasa tutakuwa tumeshatoka.
Okay, niko na dakika kidogo nisipatikane nipoteze kazi. TikTok haitanilisha.
Okay, ngoja ni focus sasa. Kwa nini nimekupandisha hapa? Majirani, huyu ni Joseph J ambaye alituletea hiyo habari ya kusikitisha, habari ambayo tulisikia. Kama we ni mzazi, lazima tumbo likuume ukiwa na mtoto, kwa sababu hakuna mzazi anapenda mtoto wake apitie matatizo kama hayo. Na makubaliano jana ilikuwa leo nipatiwe evidence zote zote, kama mnavyokumbuka, ilikuwa nipate evidence kupitia Instagram. Akawa amenitafuta akaniambia anajaribu kuzituma lakini zinakataa. Mimi nikajua labda ni video ndefu na vitu vingine yani. Nikaamua kutafuta namba, nikampatia namba ya simu ili niweze kupokea vitu vizito ambavyo mnaelewa, nipokee hizo vitu. Baada ya hapo nilichokipokea kutoka kwa ndugu yetu Joseph, akanitumia chatting za watu wakimthreat, na maana ni watu wa Rish Kamunge, wakimwambia kwamba tutaenda nalo namna gani, tutakufisha baba, message ambazo sio nzuri. Nilivyoziona hizo message, mimi nikamwambia hizo ni nikamwambia ni kawaida. Nachokitaka mimi ni evidence kuhusu kijana ambaye aliingiliwa, kwa sababu hiyo ndio main point ambayo inasababisha tuwepo hapa. Kuwa Rish Kamunge ni mwizi, ni mwizi tapeli mkubwa, tunajua ameibia watu wengi sana. Baada ya hapo akanitumia evidence zilizoingia. Achana hizo, utafunga masani baadaye, subiri. Baada ya kupokea hizo chatting na kunionyesha namba ambayo inamtishia, mi nikaona tu twende nalo, kwa sababu najua kwamba mimi natafuta kitu gani. Nilikuwa natafuta evidence kuhusu kijana ambaye ameingiliwa, kijana ambaye ameharibiwa maisha yake, kijana ambaye yupo kwenye depression. Akanitumia evidence ya pesa ambazo Rish Kamunge alipokea. Kwa mara ya kwanza alimtumia 130, kwa mara ya pili akamtumia 100K. So manake zote kwa ujumla 230. Kwa majina yote ya Rish Kamunge, Maria Kamunge, na namba yake ya simu yote hiyo hapo. Kwenda kuzikagua kwamba ni original au ni fake, nikagundua message ni original, sio fake. Lakini sasa basi nikakazania nahitaji messages, kwa sababu alituambia kwamba jana ana message za ndugu yake na Rish Kamunge wakizungumza. Nyinyi ni mashahidi mkisikia. So nikaambia bado roho yangu inanisisitiza kwamba Hizi pesa ni kweli mmeshaibiwa, Rish Kamunge ni mwizi, tapeli, jambazi mkubwa. But nahitaji tu kwa, yani kinachofuata tunaingia kwenye hii issue zaidi ni huyu kijana kuingiliwa na kubakwa majirani. Nikaambia basi nahitaji unipatie message ambazo ni za ndugu yako na Rish Kamunge wakizungumza, ni vitu gani vya ajabu uliviona ambavyo vilisababisha roho na moyo vinakucheza, sababu jana alikuwa kwa maumivu makali sana. Majirani tuko pamoja. Akaja akanambia kwamba eti kuhusu evidence zipo kwenye file, zingine juu ya kesi amekubaliana na nani na lawyer wake kwamba kuna zingine atatoa, zingine hatatoa kwa sababu kesi ipo kotini. So kesi kama iko kotini, evidence hazitaki kutolewa. Nikasema ala, nia yangu mimi na Auka ilikuwa tupate evidence zote na tumpaka tulimpigia, tupokee evidence kwa pamoja, tuzichungulie na jicho la kumanina, tuzione. Nia yetu sio kuzianika, lakini tujiridhishe na evidence. Hata baadaye tukiwasha moto, tunawasha moto tukijua tuna evidence. Tulimuomba sana, nafikiri mnaelewa majirani. Usikae unakuja kumwaga chai na unajua unamwaga chai ya maneno, hauna evidence pembeni. Nafikiri mnanielewa. Nikamuomba hivyo, akanambia kwamba, nikamwambia so it means kuanzia sasa bado sijapokea evidence za kutosha, na tuko hapa kwa ajili ya huyu kijana. Je, kijana ana uwezo wa kuja kuzungumza hata kama hatotumia kamera? Akanambia yes, ako shule, anakuaga hostel, atakuja kesho. Usipasue masahani, tulie, nimekumute, unapasua sahani ndugu yangu. Utafukuzwa wewe. Wewe Jose, tulia. Unajua hapo unapofanya kazi you never know. Ukipasua sahani mbili because of me, umenipa kesi. Twende taratibu. Mimi ndo nakumute ili mradi unisikilize kwanza. Majirani, nikaona mambo hapa ni magumu kupata evidence, na nikakumbuka kwamba msema kweli ni mpenzi wa Mungu. Na ndugu yetu jana amesema kwamba yeye hapendi mambo ya chai na hajawahi kupanda kwenye platform za watu. Si mnakumbuka alisema jana Yesu mtu wa chai na hapendi. Nikasema mashallah, mashallah ni vizuri zaidi. Majirani mnakumbuka kila kitu. So nikaona mambo yamenizidi, unga umezidi maji, nikaona sasa hapa nifanye kitu gani? Akanitumia message zake akizungumza na lawyer. So namba ya lawyer sijaiona, lakini ni lawyer. Tuashumu ni lawyer. Lawyer akimadvise kwamba hatakiwi kutoa evidence kwa sababu ni mambo yako kotini. Mambo ambayo yako kotini hayaruhusiwi kuzungumziwa kwa public kwa sababu hivyo ndivyo alivyomshauri lawyer wake. Ndugu yetu Jose akamwambia, je, naweza nikamleta ndugu yangu akaja akazungumza mbele ya watu? Lawyer akamwambia inabidi uzungumze na mdogo wako vizuri, akikubali sawa, lakini sioni haja kwamba haya mambo ambayo yako kotini tuyalete kwa public. Jicho la kumanina likanigonga na moyo kanigonga, nikaangalia juu, nikaangalia chini, nikaangalia juu, nikaangalia chini, nikasema hapana, kidole kimoja hakivunji chawa, ngoja nimtafute Auka. Kimbi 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 kimbi. Mambo yote ambayo tulikuwa tunafanya ndugu yetu yeye alikuwa hajui chochote. Nikamtafuta ndugu yangu Auka, nikaambia Auka, he? By the way, Auka alikuwa ameshatengeneza ile badge na hiyo badge iko tayari ya kumfukuza mwizi Kamunge, mwizi tapeli mkubwa. Anatapeli nyege za watu, anatapeli pesa za watu, anawekea watu unga, madawa ya kulevya na vitu vingi. Na hiyo kampeni itaendelea, lakini tuna focus hapa kwa kijana kufanyiwa mambo ya ajabu. Auka nikamuongelesha, nikaambia Auka, na ukumbuke jamaa yetu amesema hii mambo ya chai hapendi. Akao kanambia ni kweli. Nikaambia lakini Kuna evidence nimezipata mimi hapa. Huyu jamaa anapenda chai na anapenda chai mpaka aliwahi kunywa sumu akiwa live TikTok. Au kaka naambia mama yangu we. Nikamwambia hey. Alifungua live akijiachilia akanywa sumu na takujua kwa sababu ya mapenzi. Au kaka naambia ni ukweli, nikamwambia nina evidence mimi tayari zishanifikia. Sijaishia hapo. Nikaenda kimbikimbi mimi huyo. Nikamwambia na hii habari mpaka Chicha huyu mmoja anajua. Kuna video aliwahi kuitoa kusema kwamba Jose J sikufanyii mchango hapa, hakuna mchango. Kwenda kufuatilia zaidi majirani, tukagundua kwamba Jose alikuwa mpenzi wa Anna Benta, wakiitana baby baby sweetheart darling my carpet my abujubuju. Nikasema la ilaha illallah. Auka nikimweleza nikamwambia nina evidence za hayo mambo yote ambayo nakueleza. Nikaambia sasa tunafanyaje? Mbone kama jicho langu hapa la kumanina linaonyesha kwamba hapa kuna tatizo. Inawezekana chai ni ya ukweli, but mbona anatunyima? Yaani anatunyima kwa sababu hii tumeingia na miguu miwili. Majirani pia wana haki ya kupiga vita, hata kama mambo yataendelea kotini, hata koti na haki yao, na sisi walimwengu tuna haki yetu. Serikali ni sisi na watu ndo sisi bwana. Au kaka sema tumpigie simu. Tukampigia ndugu yetu Jose hapa. Simu ikaita tiriri tatata tiriri tatata, akapokea pap. Nikaambia uka ongea naye sasa. Au kaka mwambia mambo yote, akafunguka. Akamwambia ndugu yangu, sisi tunachokitaka ni utupatie evidence zote kuhusu kijana. Kuhusu mambo ya wizi wa Rish Kamunge tunajua. Na hiyo kampeni ni mwanzo imeanza, tutaenda nalo mpaka ieleweke. Lakini tumeingilia tukaweka nguvu zaidi kwa sababu ya kijana aliyobakwa ni ndugu yako. Sisi kama wanaume tuna uchungu. Tupatie tu evidence, tuangalie tu na jicho la kumanina. Hatutaweza kwenda kuweka kwa mtandao. Ili mradi tukianza hizi vita tuwe tuna evidence, tusiongee maneno ya kumpiga vita Rish Kamunge na mambo ya ubakaji na huku kuna wizi. Ndugu yetu alituambia kwamba nipeni only 40 minutes, nitawarudilia, nitawaambia kitu gani kitaendelea. Tukakubaliana hivyo before ya kuja live. Tumekaa 40 minutes imeisha. Ilivyoisha akaniambia kwamba imeshindikana, hizo evidence ziko kotini, but ndugu yangu au mdogo wangu ambaye alifanyiwa kitendo yuko hostel, lakini kesho atakuja atazungumza. Nikamwambia nitumie hiyo OB niione pia. Akanitumia OB ili niichukue, tuitumie watu ambao wako kwa ground wafuatilie, watuambie OB ilifunguliwa kwa kesi gani. Kila mtu anaweza kuwa na OB, you never know. Naweza kuwa na OB ya kumpiga mtu, nimemuua mtu meno, nikawa na OB. Tunataka tufuatilie hii OB ilifunguliwa kwa kesi gani. So upande wa TWD umesikia, au kaa pia yote umeyasikia. Na mimi kwa upande wangu mimi, tukisubiri kwamba kijana atakuja kuzungumza kesho ambaye ni ndugu yake, siwezi kujaji, but jicho langu linaonyesha kwamba hapa kuna kitu hakiko sawa. Auka, naomba uchukue mic then mimi niongee hicho kitu. Kama mtanipiga mawe, mtanipiga mawe wenyewe. Chukua mic.
Yeah, I think you have explained it very well. Guys, we agreed yesterday that we are going to run this campaign from here, Instagram, everywhere. The most important part of this thing ilikuwa ya huyo kijana kufanyiwa kitendo cha unyama. Juu wizi wa Rish Kamunge naye tumesikia amekon watu wengi sana sana sana.
Sasa mbona ananipigia na yuko hapa, si ananipigia na ananipigia na huko hapa live, tuko kwa guest. Alo.
Ukihitajika utaniambia tafadhali. Naitwa.
Unahitajika hapa. Unmute hapo uongee, unmute hapa hapa. Haina haja ya kunipigia huko. Unmute. Ongea hapa. Unmute.
Ndo nasema bosi,
Ndio.
nimekwambia vizuri niko kazi na masaa nimechukua hii kidogo tena nahitajika. Kama kuna swali nahitajika niambiwe ama uniite tena nikuje immediately nijibu.
Okay. Mpaka sasa hatujapokea evidence kuhusu kijana kufanya yani hii story umetupatia OB, umetupatia conversation between wewe na lawyer, tumeona, but hatujaona conversation kutoka kwa Rish Kamunge ambazo ni conversation nzito nzito.
Acha nikuclarify hapo kidogo venye nilikwambia. Nikwambia hizo zitashewa kama ziko ready na nilikwambia na nikakwambia the only option yenye iko ni kijana akuje aongee mwenyewe. Na ndio tunapanga akuje. Si kila kitu nimekuambia venye kumeenda.
Na
Alafu nilikuwa na expect pia venye umesema, at least nilikuwa najua nakuja hapa tufesiane na Risha kuwe kama ako hapa ndio tuone venye itakuwa kama ako.
Rish Kamunge yuko hapa, huyu yuko hapa anasikiliza, amesema pia atazungumza.
Haya, pande alafu nipande nikirudi tena kidogo tu nikimbie, sitaki nipoteze kazi.
Haya, auka chukua maiki sasa.
Yeah, so sisi sote tumesoma guys, and we know what the law says. Such issues are so sensitive that you cannot just talk about them without concrete evidence. So what we wanted was, because from yesterday, Joseph said he has got access to hizo chats za ndugu yake na Rich and those disgusting things. So what we wanted, atumie Bosskhan hata kama ni view once, unaona? Bosskhan confirm enyewe hapa kuna maneno ilifanya nini, ilifanyika. Kiswahili. Okay. Hiyo ndio change tulikuwa tunataka. Tumekuwa tukimsukuma atumie Bosskhan hizo vitu kila wakati, lawyer, lawyer, lawyer. According to your OB, hii kesi ni ya February. So we are like, man, since February hadi leo there's nothing that has been done with this your lawyer. You know how genuine is this your lawyer? Since February, OB ni ya February, kesi ilianza huko February hadi leo hakuna kitu imefanyika through huyu lawyer wako. Lakini sisi as a family tukishikana, we can push this thing isikike, ifike penye inafaa, ifanye nini, ifike. Jamaa ameinsist lawyer, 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 lawyer amekataa, lawyer amekataa, lawyer hivi, lawyer hivi. So sisi pia hatuwezi kuja hapa tuanze vitu zingine na tujaona nini hiyo evidence ya what, evidence ya chats ya huyu mtoto na chenye jamaa alifanyiwa. No, so we can't confirm or deny that such act took place. Unaona? So tulimwambia if not, si basi kijana au akuje aongee on voice, on audio aeleze side yake. Tena lawyer anasema ati si lazima. So we are questioning, are we, mbona tunapelekwa round round that thing, you know?
Amesema hapo hapo, point of correction. Lawyer amesema si lazima, but message ya mwisho ambayo nimepokea hapa kwa huyu jamaa anasema kwamba eti kijana atazungumza kesho. Je, tu ili jambo mi kwa upande wangu ninavyoliona siwezi kujaji zaidi kabla hatujasikiza upande wa kijana, but ni kama kuna ukora fulani ndani mwake, but tusijaji zaidi pia, hatujasikia kijana pia kesho atatuambia kitu gani. Sijajua nyi wasikilizaji mna ushauri gani? Mna ushauri gani? Tusubiri huyu kijana kesho aje, but hizo evidence za hizo chai zote za michango na vitu vingine za Jose sisi tunazo hizo tayari, mimi ninazo mimi, za mapenzi, za kunywa sumu, kutaka kujiua, hizo zote ninazo. Sasa sijajua mna maoni gani?
Yeah, so mi Bosskhan alinishtua tu, kijana amekuwa kwa China, alisema yeye hajawahi hata panda platform.
Alisema hajawahi kupanda platform yoyote na yeye sio mtu wa chai, lakini ghafla bin vu nikaona na kunywa sumu akiwa live, mapenzi yanamsumbua yeye na Anabenta, na walikuwa ni wapenzi, huku mambo yakawa ni mengi, mambo ya michango, hizo zote ninazo mimi hapa. So, na kama Rish Kamunge angelikuwepo pia, kama jamaa alivyosema, tumsikize pia upande wake, yeye anasema nini.
Kweli. So tunataka tumpatie hiyo benefit of doubt kama huu kijana atakuja kesho. So from tomorrow kama kijana hajakuja, so tuseme hapana, huyu jamaa basi hawako straightforward na sisi, so hata sisi acha tujifanye nini, Tuchungulie na jicho la kumanina.
Kwa majirani andike sasa, tuchague moja ambao mnasema tusubiri tusijaji, tuandike kesho, mtaandika kesho comment section tujue kama ni kesho. Au Monster, una mawazo gani na TWD?
Huyu Jose vile umesema story yake, kesho aje kuletea mtu amemchukua barabarani akwambie ni brother yake, tutaamini vipi naye? Umeelewa? Yeah. So kama ni brother yake lazima akutumania ID yake na ID ya brother yake.
Ambao hatuto expose tu ili tuhakikishe ukweli wa kitu ambacho tunataka kuzungumza.
Yeah. Ama uko unasemaje?
Our intention hata ikuwa ati chenye atatuma ati Bosskhan ataweka hapa, hapana. Hiyo ilikuwa tu Bosskhan hakikishe enyewe majirani, nimeona hiyo kitu ni kubaya, this is the way to go.
Yes, yeah.
Unaona? It was not something to be shared on public ati hivi ndio hii. No. All we wanted was just a confirmation that enyewe this thing took place. So hata tuende this route, unaona? But hadi saa hizi all we have ni chats zenye watu walikuwa wanamtumia message jana.
Na hatuwezi kujua hizo chati, labda tuweke doubt ni labda ni original au ni fake za Megichat, we never know. So kama mmesema tusubiri kesho, ngoja tuwe na subira, tusijudge kwa sababu hata sisi Mungu huwa hatujudge. Tusubiri hiyo kesho itakavyokuwa, lakini tofauti na kesho, huyo kijana asipokuja tayari mnaelewa. If you know you know. TWD, weka neno bro, tujue tunakuwaje hapo.
Boss, hatuwezi endelea bila evidence ai. Itatuweka tu kwa matata na pia tutaonekana wajinga.
Kweli.
Yeye tu akuje na evidence yake. Si alikuwa tu amesema sikuwe kama Rish Kamunge. Niko na evidence ndio hii ndio hii ndio hii, unatupea pressure alafu unakuja kutupea stories za jaba hapa. Wewe tupe patiana evidence, it has been sworn, sitaonyeshana, mimi na prove tu ni ukweli kulienda. Kwa sababu boss Khan ndiye anarun hiki kitu. Na amesema hataonyesha. Hata mimi mkimuuliza boss, nilisema sitatuma uchi wa huu mpumbavu kwa sababu amekataa tusiende kotini. Na ikawa ni hivyo. Sasa asitupe story za jaba. Tu maana huko tuonyeshane huko basi, huko tu wajulie huko story ishie huko, alafu boss atupatie direction. Tufuate hivyo. Hivyo tu rahisi.
Kwa sababu baji ndio hiyo imeshatengenezwa kama mnavyoona. Hiyo ni ya kimbikimbi ya sisi na Kamunge mpaka kieleweke. Aidha ni kwenye wizi, lakini tumekazania sana kwenye huu ubakaji ambao unaendelea. Tujue ukweli na uwazi ni upi. So majirani, kama mmesema ni kesho, it's okay. Tusubiri kesho. Kesho sio mbali. Kesho pia ni siku. Sasa turudi hapa TWD. Nafikiri ukatuike pending, si ndio?
Yes. Tungoje kesho.
Tungoje kesho. Rish Kamunge, kama uko hapa pia utueleze, sababu tunataka kujua pia side yako nyingine. Haya.
Unasema Tirisha anasema jana alikuwa Keroro, alikuwa mlevi.
Anasema kwamba alikuwa amelewa, ameongea vitu vingi hata hakumbuki. Hebu
Huyo mwanamke ni muongo boss. Huyo mwanamke ni muongo. Hata niwachekeshe. Rish Kamunge ameamuka asubuhi kunipigia simu saa 2. Ati namuuliza mbona unanipigia masimu wewe ni nani? Alinipigia na 0795. Nikamwambia si wewe nipigie simu hiyo ujinga yake ya kukuja kutumia majina za watu kujaribu kurudi kwa limelight yenye alijitoa mwenyewe. Ati kinaniambia kimeenda kwa DCI. Alafu anaambia watu hapa ati DCI wamenipigia simu nimetoroka. Sasa hiyo anasema nimetoroka, niko live kwa studio yangu. Rish ni muongo. Hey. Ama anakulaga uongo huyo.
Wait, wait. After your live alikupigia.
Sasa
Alinipigia akaniambia ati oh, nimepata audio zako. Ngoja kwa hebu boss mtafute umlete hapa. Anatuma audio mpaka saa hii. Ati nimepata audio zako, wewe marafiki zako kwanza you need to choose your friends nicely. Anatuma bado. Mwambie alete hapa.
sasa hivi
Si ameni threaten aya.
Sasa kulikuwa kuna hii hapa ambayo tukimsubiri mpaka unakuja kuanikiwa namba na kutishiwa wewe.
Mleteni hapa, muiteni akuje.
Story ilianzia hapa. Ngoja niingie moja kwa moja, story ilianzia hapa.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm going to see you on my next video. Bye.